Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tena tunaangalia vile tetesi za usajili zinazoendelea katika ligi kuu ya Tanzania baada ya dirisha dogo kufunguliwa na wachezaji wa Yanga wanaokuja wakiwa wanapokelewa katika uwanja wa ndege, na lakini sasa hivi tupo nje au ndani kwa Yanga Sport Club baada ya leo uwanja wa Mkapa kucheza na Ruvu Shooting. Leo ni siku ya Jumapili na mtangazaji wenu naitwa Fabdigo wa kila siku katika Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo presenter wa Vumbua TV. Habari tulionao leo chini ya kapeti, kutembea tembea yetu na nusa nusa yetu, na tukienda kwenye ofisi za Yanga Jangwani huko pale Kariakoo na sehemu wanaofanyia mazoezi huko sehemu za Kigamboni, na tukiangalia wadhamini wao GSM jinsi wanavyoongea na engineer wa GSM yule anayesimamia usajili katika klabu kubwa ya Yanga Sport Club, akija na maneno mengine ya kufurahisha wana Jangwani. Jangwani Yanga Sport Club ambaye ni kongwe, klabu kongwe hapa Tanzania. Lakini sasa tetesi zenyewe zinahusu nini? Sikia sikia hadi mwisho wa habari au mwisho wa klipu hii ili uweze kujua kiundani na ukweli zaidi uliopo katika mambo yale ambayo tunayaongelea sasa hivi. Tumekuja kwa mara kivingine tena ili muweze kujua kwamba Vumbua TV ipo update every time ili tuweze kuwaletea mazuri yale ambayo yalikuwepo kutoka zamani, lakini sasa hivi tukija kivingine tena. Habari hii inahusu Ronald Kampamba, mchezaji ambaye alikuwa Nkana, sasa hivi ni mchezaji ambaye anachezea club fulani ambaye sasa hivi sasa alikuwa ananyemelewa sana na Yanga Sport Club kutoka msimu uliopita 2019 na 18 baada ya kuonekana kwamba alivyocheza na Nkana na Simba Sport Club akipasia pasi na akichambua chenga mpaka Mkude akaanguka chini. Lakini vile sasa huyo jamaa anaguswa guswa sana na viongozi wa Yanga kwamba aje, maana Yanga Sport Club hawana forward line ambao wataweza kuwasaidia katika magoli, yani kufunga magoli yafika hata magoli matatu, lakini wameshashindwa. Okay. Yanga Sport Club engineer wao wa GSM anaonekana kwamba kuna tetesi inaonekana kwamba alimfuata Ronald Kampamba huko Zambia, Kitwe Zambia, ili aweze kuongea naye, lakini kwa yote tulichopata sisi kama Vumbua TV kwamba huyo jamaa alikuwa yupo tayari kuja Yanga, lakini sasa tusikie nini? Yani kwamba ameletwa Dar es Salaam, amefichwa katika hoteli fulani ili aweze kusaini mkataba, lakini baada ya hapo inakuwa ni tetesi sana ambazo tunaweza kusema kwa TV zingine haziwezi kujua. Sisi tupo chini ya kapeti, kama wengi wao wanasema sisi ni wafuasi wa Yanga Sport Club, kulingana kwamba tunatoa habari zilizo kweli za Yanga Sport Club. Lakini kwa leo sasa tunaweza kusema Ronald Kampamba yupo Tanzania, na si ajabu leo akawepo katika uwanja wa Taifa pale, yani uwanja wa Mkapa, kuangalia wenzao wanavyofanya kazi, yani wanavyocheza mpira, wanavyoitumikia Yanga. Lakini kwa leo inaweza kuonekana kwamba anaweza kuwepo asioneshwe katika ile kamera za Azam TV kwa sababu ni kama yupo katika mafichoni, bado hajawa rasmi. Katika hayo yote tunaweza kuongea kwa nini hajapokelewa kama wachezaji wengine bila wanavyopokelewa kwenye National Airport ya Tanzania ambaye ni wa Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini imekuwa kama ni kitu ambacho hakijawa wazi? Ndio maana tunasema hawezi kutangaza kusema amekuwa rasmi. Ndio maana Vumbua TV kama chombo cha habari kwa kufuata fununu na tetesi na kufuatilia habari yetu, lazima tujue ya kiundani kuhusu Yanga Sport Club. Nasi tupo karibu sana na Yanga Sport Club na viongozi wa Yanga Sport Club tukiwa karibu nao sana. Katika habari hiyo tunaleta kwamba Yanga Sport Club mashabiki wao watarajie vitu vizuri, kwamba ile goli la kufunga goli moja moja linakuwa na kama ndoto, inaelekea kwamba Yanga wanataka kweli kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Wamechoka Simba Sport Club walivyochukua mara nyingi sana, yani wamechukua mara tatu mfululizo, lakini sasa hivi sasa inatakiwa Yanga wajimudu na kuchukua kombe ili liweze kurudi kwao, na Simba Sport Club wahae kuchukua labda FA Cup, Azam Federation Cup ambayo itaweza kuwapeleka hata shirikisho, maana sasa hivi mpaka sasa hivi Yanga hajapoteza mechi yoyote, na sasa hivi Yanga ana pointi 31 anaongoza ligi, japo wapo mbele kwa michezo mitatu na Simba Sport Club. Na Simba Sport Club kesho kutwa Jumanne ndipo akicheza.
Mechi nyingine ya ligi kuu baada ya hizo mechi za klabu bingwa kuweza kufuzu. Habari hii ipo katika udhamini wa watu wengi wa Vumbua TV ambao wanadhamini kwamba Yanga Sport Club inawezekana ikawa na utabiri mkubwa kwamba endapo watakuwa vizuri na kuheshimu katika mchezo wao, japo wanashinda goli la 1-1, anaweza kujikuta pazuri kwamba amechukua ubingwa wa Tanzania, yani VPL Vodacom Premier League. Katika habari hiyo yote tunaweza kusema hatuna mengi zaidi ya kusema tusikilizie kwamba Ronald Kampamba atasajiliwa na Yanga Sport Club. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV, nami ndio Fabdigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.